Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Katika mada yetu ya mwisho, Sheikh Othman Ali Kaporo ambaye kama tulivyomtambulisha ni mkurugenzi wa idara ya Quran BAKWATA Taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za Qurani tukufu. Sheikh Othman, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu meza kuu, bila kupoteza muda tumetambua uwepo wenu wote kuanzia mgeni rasmi na mashehe wote kwa ujumla wenu, ni kuamkieni pamoja na waumini kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa kweli niko katika mtihani kujaliwa mimi kuwa ndio wa mwisho katika wachangiaji. Namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe niweze kufanya khitamu ambayo itakayokuwa labda na mwelekeo wa namna moja au nyingine. Mada tunayochangia ni mada iliyotolewa na shekhe wetu Shekhe Isa ibn Uthmani, Mufti London, ambaye amezungumzia kuhusu swala zima la hali yetu ya kulalamika lalamika kutokana na hali halisi jinsi zilivyo. Ndugu zanguni, hii hali tuko nayo na inatokana na mambo mengi na historia ya vitu vingi mpaka tumefikia katika hali hii ambayo iliyokuwa nayo. Lakini la msingi zaidi ni nukta aliyokuja kuigusia Sheikh Singa hapa. Kuna haja ya sisi kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kutubadilishia hali zetu mpaka sisi wenyewe tuamue kuwa ni wenye kubadilika. Tubadilike ndugu zangu. Ule usemi wa mufti wetu, kauli mbiu yake ni kauli mbiu muhimu sana kama sisi Waislamu wa Tanzania tunataka turudi katika sehemu ambayo tuliokuwa nayo. Mimi niseme kama alivyozungumza hapa shekhi wangu hapa Sheikh Samir, Waislamu si dhaifu. Waislamu ndio asli ya mafanikio. Ikisemwa zile kuruni alwusta kuanzia karne ya 8 mpaka hapo katika karne ya 10 na kitu hapo, karne zile zote zilikuwa ni karne za Waislamu. Waislamu walikuwa mbele katika kila jambo. Kwanza kabisa waliweza kuutawala ulimwengu kutokea China mpaka Magharibi kule la Arab. Nchi yote ilikuwa iko chini ya Waislamu. Utawala uliokuwa umekusanya kila kitu. Uchumi ulikuwa uko kwa Waislamu, maendeleo yalikuwa yako kwa Waislamu, elimu ilikuwa iko kwa Waislamu. Tosheka tu, chuo kikuu cha kwanza duniani kilikuwa katika mji wa Kiislamu. Sio chuo kikuu cha Kiislamu, chuo kikuu cha kwanza duniani ni kile chuo kilichojengwa pale katika mji wa Fas, Magharibi la Arabi pale, chuo cha Qairawiyin. Kile ndio chuo kikuu cha kwanza kimejengwa pale na Waislamu wakawa wanakiendesha pale. Sio Waislamu wanakiendesha tu, bali kuna watu wakubwa waliokuwa wanatoka Europe kuja katika nchi za Kiislamu katika chuo kile kuja kuchukua elimu. Nendeni mkagugo mkamwangalie Papa Sylvester wa pili wa mwaka 999, Bwana Jorbot yule. Yule Bwana Jorbot alikuja kusoma Kairawin. Wakati huo sio papa. Akatoka na elimu aliyotoka nayo, akarudi nayo kwao. Yeye huyu ndio tunaambiwa alihamisha namba zilizokuwa maarufu katika nchi za Kiarabu. Hizi namba 1 2 3, hizi 1 2 3, hizi ni namba arqamul arabia. Ukifungua msahafu wa kutoka magharibi leo, magharibi la Arabu kule, ukuti hizi namba nyingine. Hizi namba tunazoziita za Kiarabu Hizi ni namba tulizichukua kule katika miji ya India kule, zile ni asili ya Kihindi, lakini namba zilizokuwa zetu sisi Waarabu Waislamu zilikuwa namba hizi 1 2 3 hizi. Aliyezihamisha ni Jorbot, Papa aliyesoma katika chuo kikuu cha Waislamu pale Magharibi la Arab, na yeye ndio naambiwa katika zama zake aliweza kuifanya karibu karibu Roma ya wakati huo na sheria za Kiislamu kutokana na kuathirika na elimu aliyoipata katika nchi ya Waislamu. Waislamu kwa kweli tulikuwa tuna mwelekeo uliokuwa uko mzuri sana. Ukizungumza katika majali ya ilmu tahaddath wala haraj, mpaka katika karne ya 18 juzi vyuo vikuu vya Europe wakisoma kulliyatu tibi, chuo cha udaktari, kitabu kilichokuwa kinatumika ni kitabu cha Al-Qanun cha Ibn Sina, wenyewe wanamuita Avicenna. Mpaka karne ya 18 kitabu kile kilichotungwa na Ibn Sina, daktari bingwa wa Kiislamu, kinatumika mpaka katika karne ile ambayo iliyopita. Acha fani nyingine zote. Ukija katika chemistry, kuna yule Sheikh Jabir ibn Hayyan, mtaalamu kabisa. Kuna theory moja ile ambayo tunasomeshwa shuleni inaambiwa ya John Dalton, lakini theory ile sio yake. Ile theory ni ya Jabir ibn Hayyan. Ukiangalia katika vitabu utakuta Waislamu wako katika hali kama hiyo. Utafiti walikuwa wako mbele, katika kila jambo walikuwa wako mbele. Tena walivyokuwa sio kwamba dini tu. Nikupeni mtu mmoja wa mwisho huyu, Sheikh Ibn Nafis. Ibn Nafis alikuwa ni shekhe, alihifadhi Qur'ani akiwa na umri mdogo tu, Damascus pale Syria. Kahifadhi Qur'ani akaanza kusoma soma na akawa amebobea sana katika fiqh ya Imamu Shafi'i, akawa ni shekhe. Lakini baadaye alipenda aingie katika mambo ya tiba, akaenda katika kitu kinachoitwa hospitali ya wakati huo ili akasome tiba pale. Akakaa pale akasoma tiba vizuri, akasoma tiba vizuri kabisa. Ilimpelekea huyu bwana akawa bingwa kabisa, akatunga vitabu vingi sana. Miongoni mwa aliyoyagusa yeye yakaja kugundulika baadaye ni mzunguko wa damu. Huko zamani wataalamu wa Kigiriki wale kina Aflaton, Socrates, ndio elimu zao zilikuwa zinaonekana za juu. Wao walikuwa wanaamini mzunguko wa damu asili yake ni ini, likitoka katika ini ndio lizunguke katika moyo ndio uende kwingine. Lakini Ibn Nafisi akaja akachambua akaliweka vizuri kabisa, akasema hapana, damu inaanzia katika moyo, ikitoka katika moyo inakwenda katika mapafu, katika mapafu pale inapata oxygen, ikitoka kupata oxygen inarudi katika moyo, ikitoka katika kuja katika moyo ndio inazunguka katika mzunguko wa damu. Wenyewe wataalamu wanasema ad-dauratu damawiyatu sughra. Akaiweka hiyo katika vitabu. Lakini zama zake ndio zama walizokuja wale maghuli wale, wakaipiga vita nchi ya Kiislamu, wakaiba na miongoni mwa vitu vitabu vingi wakaondoka navyo. Ikaja katika karne ya 17 wakaibuka wataalamu, mmoja alikuwa mmoja wa Italy, mwingine wa Spain, akaja na nadharia hii baada ya kuona kule katika vitabu vya Ibn Nafis, wakaja na nadharia hii kwamba mzunguko wa damu uko hivi hivi, yale mambo ya ini hayako sawa sawa, tuachane nayo na vitu kama hivi. Na ikawa imechukuliwa hivyo, karne tatu nzima wako hivyo. Ilikwenda hali hii mpaka katika mwaka 1924, juzi hapa karne ya 20, kuna shekhe mmoja wa Kimisri, ni kijana tu, akawa anafanya research yake ya magister kuhusu jambo hilo. Ikawa anazunguka zunguka, akaenda katika maktaba ya Berlin kule Ujerumani, akaenda akakutana na ile kopi ya kitabu cha Ibn Nafis. Alivyoiona ile kitabu akaitia katika research yake, akawapelekea. Research yenyewe ilikuwa huko huko uzunguni huko, akawapelekea wale watu wake ambao, jamani, research yangu hii. Wale wanasema mbona umekuja na nadharia si hatuitambui hii? Ambia ndio hivyo, mimi nimekuta na nina marje, kitabu kipo. Wakakichukua hiki kitabu wakampelekea mtu mmoja anaitwa Max Rux, huyu ni Mjerumani, alikuwa yuko Misri, alibobea sana, ni mustashriq, alibobea sana katika fani ya mambo za Kiarabu hizi. Wakapeleka ile research na yule bwana akaonyesha vitabu vyake. Yule bwana akakubali, akasema ndiyo, hii kitu kimethibiti na kiko vizuri kabisa. Na hii akaja kuithibitisha bwana mwingine ambaye anaitwa bwana George Sutton katika kitabu chake A Guide of the History of Science, yani Tarikhul Ulum. Kitabu chake Tarikhul Ulum akaweka mle kwamba jamani, katika chapter ya 5 tafuteni hichi kitabu cha huyu bwana, kipo na kwenye ukiguga utakikuta hicho kitabu, inaonyesha kabisa kwamba mzunguko wa damu uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Hii ndio hali ya Waislamu. Tukitaka kufungua ukurasa huu tuuzungumze kwa sana, wallahi tutakesha hapa. Waislamu ndio tulikuwa na fani zote, kila kitu tulikuwa tuko sisi, lakini aswaba na luahan, umetupata udhaifu, na leo hii tumebakia kulalamika. Tunatakiwa tubadilike Waislamu, tubadilike sisi na tubadilishe mifumo yetu ya kimaisha kama wataalamu walivyokuwa wamezungumza hapa, ili tuweze kwenda na sisi twende na wakati na tupate yale mafanikio ambayo yaliokuwa yanahitajika katika jamii ambayo tulikuwa nayo. Mimi nipongeze sana kabisa hii taasisi yetu ya shekhe wangu Shekhe Muharram na baraza katika ngazi ya wilaya kuweza kufanya majambo kama haya. Tunatakiwa tuyafanye sana haya ili tufanye brainwash zetu ambazo sasa hivi zimepigwa na ghazwul fikri, kujiona sisi tuko chini ya watu waliokuwa chini. Inshallah Mwenyezi Mungu alijalie jambo hili lichukue sura iliyokuwa iko nzuri katika jamii, tupate mwelekeo uliokuwa uko mzuri, tupate mafanikio yaliyokuwa yako sawa sawa, bila kusahau tunaingia katika jambo kubwa ambalo nchi yetu linatarajia kwenda. Haya yote tunayoyafanya hayawezi kupatikana bila utulivu. Mwenyezi Mungu atupe utulivu unaoendelea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullah.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.